Kama ni mfuatiliaji mzuri wa muziki, burudani kwa ujumla, ishu ya tuzo za Grammy, ishu ya wasanii wa Nigeria kupigwa chini kwenye tuzo za Grammy, wasanii wale A-list, top artist, wasanii wakubwa kabisa nchini Nigeria kushindwa kabisa kutamba kwenye utoaji wa tuzo za Grammy. Lakini pia mwanadada mdogo kabisa huyu hapa binti anaitwa Tyla kutoka nchini Afrika ya Kusini kunyakua tuzo ya Grammy. Binti mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 22 kubeba tuzo ya Grammy na kuwabwaga malijendi, watu wakubwa kabisa kutoka nchini Nigeria. Sasa mashabiki hawa wa soka wa nchini Nigeria wameona kwamba si mbaya waweze kushangilia kwa namna ya kuimba wimbo wa Water, wimbo ambao ni wa Tyla kutoka nchini Afrika ya Kusini. Kumbuka kwamba nchi ya Afrika ya Kusini imetolewa kwenye michuano ya AFCON na timu ya taifa ya Nigeria katika changamoto ya mikwaju ya penalty. Mara baada ya Nigeria kushinda, mashabiki wa Nigeria wakaona wapooze machungu yao ya kukosa tuzo za Grammy kuweza kuimba wimbo wa Tyla ikiwa ni sehemu ya kusherehekea ushindi wao. Kitendo hiko kimetafsiriwa kwamba ni kebei, wao wakiamini kwamba nyinyi si mmetupiga kwenye Grammy na sisi tumewapiga kwenye AFCON. Hao ni mashabiki wa Nigeria wakivibe kwa wimbo wa Tyla. Hii imekaaje hii? Mambo ya water, water. Ni namna tu, ni namba tu ambazo zinakuwa zinapelekea watu kuweza kushinda au kushindwa. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote za muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Ni namna tu ya kushangilia, ni namna tu ya ushindi. Hii ni namba tu ambayo inakufanya ushinde au ushindwe. Nigeria alishindwa kwenye Grammy, ameshinda kwenye AFCON. South Africa ameshinda kwenye Grammy, ameshindwa kwenye AFCON. Na mashabiki hawa ndio wameona hii ni mbinu sahihi kwao kuweza kupooza machungu.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.